Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Taarifa kutoka kule mkoani Iringa ikimhusu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda, ambapo kupitia kwa Waziri Mkenda serikali imesema kuwa haitafanya uzembe kwenye usimamizi wa ubora wa elimu nchini, hivyo imeitaka Tume ya Vyuo Vikuu TCU kuhakikisha kuwa inaendeleza udhibiti wa ubora wa elimu nchini katika ngazi ya vyuo vikuu. Akizungumza wakati wa sherehe za Chuo Kikuu cha Iringa, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa hakutakuwa na shinikizo lolote la utoaji wa digrii zisizokidhi vigezo kwenye kozi za kitaaluma, hivyo serikali itahakikisha kuwa ubora wa elimu unasimamiwa ipasavyo.
Ngoja niseme swala moja kuhusu elimu ya juu Tanzania. Kwanza tunashukuru sana sekta binafsi kwa kushiriki katika elimu ya juu. Lakini yapo malalamiko dhidi ya TCU. Ni wakali sana. Wamefungia kozi yetu. Mimi nimesikia hapa wamesema mnashirikiana nao vizuri sana na Profesa Kiapo ameitwa mchungaji hapa. Nimesikia. Kwa hiyo hapo wanafanya kazi na TCU vizuri. Kwa wale wanaolalamikia TCU, ngoja niwaambie. Tukicheza na ubora wa elimu tutaua nchi yetu. Hatutofanya mchezo kwenye ubora, hasa elimu ya juu. Vipo vyuo vingine binafsi, ili wawe na wanafunzi wengi na wapate mkopo, wanamwaga GPA tu. A, GPA 4.5, 4.6, ili wanafunzi wafurahi na wengi waende kusoma kule. Mimi nilikuwa nafundisha economics University of Dar es Salaam. Tuko chuo kimoja, wanaokuja wana 4.5, 4.6, 4.8. Wanaingia masters pale wanafeli. Tunajiuliza what's going on? Wanafeli. Sisi wa kwetu wenye 3.6 wanapita, wale 4.6 wanafeli. Tukasema hapana, hatuwezi kwenda hivi. Management ikasema hamwezi kubagua vyuo. Tukasema jamani, sisi tuna watu wakifeli mnatulalamikia. Baada ya mvutano tukakubaliana tunaweka kota kwa vile vyuo. Hatuviamini. Na niseme hili na nisema hadharani, wakati muda mfupi kabla sijaondoka kupelekwa hazina na Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete kwenda kwa naibu katibu mkuu, nilipigiwa simu na taasisi moja ya serikali, sitahitaji, nikiwa mkuu wa idara ya uchumi, akaniambia tunataka kuajiri watu wenye takwimu na uchumi. Sasa tunaomba nyie ndio mfanye interview, mtangaze hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikamwambia sitaleta ugomvi, ngoja tutangaze vyuo vyote. Wanasema hapana, hamjaelewa. Kuna vyuo, kuna GPA kubwa sana, na watoto wanaosoma kule kwa sababu ni private, wazazi wao wana pesa na wana connection. Wanaweza kupiga simu, mwanangu ana GPA ya 4.7, mbona hamjampa kazi? Kwa hiyo wakasema sisi tunataka tu mfanyie hapo kwa sababu tunaona watu wanatoka hapo hata na 3.5, 3.4 wakija huko wanafanya vizuri. Wako watu tumewaajiri wana 3.7 wakija huko hawajui wanachofanya. Niliondoka nikaacha hiyo interview. Wakasema fanyeni kwa chuo kimoja tu. Niuliza kwa nini msitangaza? Akasema mkitangaza nyewe kwenye interview mtawachuja. Ugomvi huku baba yake ni Mkenda, Profesa Mkenda. Anaweza kusomesha mtoto private university. Private university imeamua ili pata wanafunzi wengi na mwaga tu bwerere GPA. Haiangalii ubora. Kwa hiyo babake anasema mwanangu ana 4.5 GPA. Atakosaje kwenye interview hii? Kuna upendeleo. Mbona mwenye 3.5 kapata? Vyuo vinatofautiana kwenye quality. Na sasa hivi vyuo binafsi tu. Kipo chuo cha serikali kimewekwa na vice chancellor mwenye hizi PhD za NGO. Kipo na kinajua PhD hizi. Sisi mtu ukisema una PhD hatuna ugomvi na wewe. Ila ukiomba kazi inahitaji PhD tutakwambia tuletee hiyo PhD. Ulisoma wapi?
Lakini ukitaka kujiita, kama mtu akijiita askofu huko kuna mtu anamzuia? Hamna. Akijiita nabii, akisema na doctorate na PhD, hamna, hatuna ugomvi. Lakini ukiomba kazi ya umma ambayo sharti lake lazima una PhD, ukija na PhD yako tunakuuliza umepata wapi? Kuna NGO moja ilinipa nikanunua kwa dola 10,000. Hatupokei. Sasa chuo kikuu kilikuwa kinaongozwa na Vice Chancellor ana PhD za kununua. Na wako walimu walikuwa nazo hizo. Na mmoja akawa anajiita dokta, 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 aliomba kazi chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa kule ili kuajiri, ulikuwa na present paper. Tukamshika haraka sana. Aliuliza swali moja wakati wa presentation. Hii data yako iliyoleta ni real or nominal? Akasema ni real kwa sababu ni ya kweli, nominal kwa sababu ya pesa. EC 101 mwanafunzi wa mwaka kwanza anajua tofauti ya real na nominal. Hey, tukaanza kumbana. Kwenda kucheck huyu hana PhD, lakini huko anafahamika kama ana PhD na anafundisha university. Kwa hiyo sio binafsi, sikani hivyo hivyo, kwa sababu hapa nimeona hapa Iringa mko barabara, mko vizuri sana. Nimeona kwa macho yangu. Wala msije mkafikiri nazungumza hapa, nazungumza kwa ujumla. Moja, hatutaki kufanya uzembe kwenye ubora. Kwa hiyo TCU shikia hapo hapo. Na TCU hakutakuwa na shinikizo la kisiasa lolote kwenye kazi za kitaaluma za kuhakikisha kwamba wanasimamia ubora wa elimu. Na hasa kwenye medicine. Na Profesa Ngasapa alikuja kuniona, tumepata breakfast, tumekaa kuongea kidogo, nikafurahi sana. Na nishaongea na waziri mwenzangu wa afya na katibu mkuu, hata kwenye afya, hasa kwenye afya. Na wewe ni mwenyekiti wa Medical Council of Tanzania. Pamoja kuwa na mwenyekiti hapa, nimesema mna profesa barabara ambaye ni mwenyekiti wenu hapa. Wako watu wanasoma, wameenda nje, wamerudishwa, wanasoma udaktari online. Online utapata degree. Mtawapa leseni profesa? Hakuna. Wanaenda huko nje wengi, baba zao wana hela. Sasa pressure utaiona hiyo. Sababu wana influence. Au nani hao Medical Council wabaguzi. Anasoma online, yani online unasoma daktari. Madaktari wa lazima wafanye upasuaji, asimamiwe. Anasoma online. Tanzania sio kapu la kutuletea degree fake hapa. Kwa namna yoyote, ama kuja kufanya medicine or anything else. Ili tutasimama nalo bwana. Na bahati mbaya mwenye uwezo wa kupeleka mtoto nje Mkenda, watu wakubwa. Kwa hiyo ukienda alafu akarudisha akaambiwa fanya online, sasa ndio Mkenda ataweka pressure. Sasa hii medical council Profesa Ngasapa, hawa watu namna gani bwana? Mtoto akapata degree kutoka nchi ile, unaikataje? Hatutakubali pressure namna hiyo, tutasimamia ubora. Na sasa, na kwa hiyo TCU shikilia hapo hapo, wala usiogope. Lakini toeni majibu kwa wakati, kwa sababu nimesikia hapa Obi na makamu mkuu wa chuo umesema hivi, hatutaki upendeleo, tunataka mfanye kwa vigezo, lakini tunaomba uongeze kazi, si ndio hivyo? Hilo niko na wewe makamu mkuu wa chuo, kwa majibu yaje kwa kasi, vigezo vinafahamika, tathmini ikifanyika, vikiangaliwa vile vigezo, kila mtu ataviona, atajua hivi vigezo nimevipata sijavipata. Na vigezo kwenye medical school ongezeni. Na nasema kwa sababu niwahi kuongea na profesa mmoja ananiambia, bwana, wakati mimi nasoma tulikuwa wanafunzi wachache, profesa anatusimamia. Anatusimamia wakati tunafanya kazi. Sasa hizi darasa ambalo zamani walimu watano, wanafunzi wangapi? 100, wanafunzi 50. Leo wanafunzi 300, walimu wale wale. Tunadanganya nani? Tunamdanganya nani? Na mwili wa binadamu sio kufanya majaribio. Kwa hiyo huko TCU simamia, vigezo vitatoka kwenye Medical Council of Tanzania. Pressure itakuja, tuta withstand that pressure kwa sababu tunataka ubora. Kwa hiyo tatizo la kutokusimamia ubora ni kuwa na vyuo vikuu hasa private ambavyo mimi naweza kapeleka mwanangu akasoma na vile vyuo vikatoa degree kirahisi bila vigezo, na sio Iringa, kwa sababu Iringa nimetembelea mwenyewe, sio Iringa University.
Mkatoa haraka, halafu sasa sisi wenye mamlaka, waziri, mbunge, tukaanza kuweka pressure, mbona mwanangu hapati kazi? Mbona mnampa mtu mwenye 3.1? Ili tuondoe hilo, TCU simama. Simamia ubora, na sisemi university private kwa sababu kuna watu very good, excellent wametoka private university. Tunao, wapo wengi. Hata hapa tumetaja hapa kabisa, wazuri na wengi. Na nirudie tena, hata kazi mnazozifanya hapa nyingine zimepita hata zile za vyuo vikuu vya umma. Huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hapa naomba niseme, mtu asije akanielewa kwamba nazungumzia University of Iringa, nazungumzia elimu kwa ujumla. We want to build a meritocratic society and there is no way nchi yetu inaweza kaendelea kwa kupeana nafasi kwa undugu, kwa upendeleo. Tunaweza tukaendelea tukipeana nafasi tu kwa uwezo na vipaji na juhudi. Na vipaji tunakupa uwezo na juhudi. Sio kwa sababu babako ana hela nyingi sana basi wewe upate. Ila wako na tumeona matokeo ya form 6 hapa, mtu ametoka huko madongo kuinama kafanya vizuri kweli kweli. Sasa huyo ana kipaji, ana juhudi. Nchi yetu itaendelea kwa kuhakikisha fursa zinazopatikana za kuhudumia watu tunazigawa meritocratically, yani tutumie meritocracy. Na filter ya kwanza meritocracy ni kwenye elimu. Ukienda kazini watakupima kweli ulipata GPA nzuri, lakini kazi hiyo unaifanya. Unaweza kuwa na akili lakini mvivu, una akili nyingi lakini mlevi, una uwezo mkubwa lakini mzembe. Kwa hiyo TCU simameni katika kusimamia ubora, wala msiwe na wasiwasi. Lakini hakikisheni mnaenda kwa kasi. Mnaenda kwa kasi. Sitokubali, na mimi nikikupigia simu na wewe unafahamu. Nakuuliza, sababu umewajibu? Waite waeleze hayo. Waeleze, waonyeshe vigezo vipo hivi hapa. Vigezo hivi si mnaviona hii tujatimiza, na mtu ajue kabisa vigezo vilitungwa kabla ya hajaomba application. Baada ya hapo, sisi hatuna role. Akija akisema hawajibu miaka mitatu, sasa hapo ndio tutagombana na TCU. Hatujajibiwa tutagombana. Na utaratibu unasema ukiomba ukataliwa na kata rufaa kwa waziri, lakini waziri hawezi kufanya kazi nje ya vigezo. Tutakachofanya ni kutafuta wataalamu wengine na kusema angalieni hivyo vigezo ni kweli. Wakishasema ni kweli, wangu haya twendeni. Tunataka elimu yetu isiwe ni bora elimu bali elimu bora. Haya, nimeongea kuliko nilivyodhani, lakini unajua nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Nimejifunza mengi. Na haya yote niliyosema nimesema katika ujumla wake wa elimu. Na niliyapanga kuyasema kabla ya kuja hapa. Lakini kuna mengi ya kujifunza kutoka Chuo Kikuu cha Iringa na TCU. Nimesikia wito, hebu njooni muangalie mfumo wa Finland wa degree kwa mfano ujasiriamali. Tunaiangaliaje? Kwa sababu nayo ni kitu muhimu sana. Unaweza ukawa ndio mahali pa kwanza sisi kujifunza kutawanya fursa hii, tutakuwa tumejifunza Chuo Kikuu cha Iringa. Iringa oye!
Oye!
Iringa oye!
Oye!
Baba Askofu, sijajibu kila kitu, lakini nimebeba kila kitu. Asanteni sana kwa.